Mimi ndiye mkurugenzi wa manispaa ya Temeke. Sawa sawa. Nimeongozana na diwani wa viti maalum ndio amekuja kuniambia kwamba shuleni kwenu kuna matatizo ya madawati. Sasa nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kuwaona. Mheshimiwa diwani, haya karibu wasalimie wanao na uambie kwa nini umenileta hapa.
Hamjambo watoto wazuri?
Au nitakaye kwa sasa hivi
Marhaba. Mimi majina yangu naitwa Teresia Hoza. Watoto wazuri, nimemtoa Mheshimiwa mkurugenzi ofisini kwa ajili ya kuja kuona jinsi mnavyokaa chini. Tunamwomba mkurugenzi atusaidie katika kutuletea madawati, lakini pia hata madarasa ni machache. Mheshimiwa mkurugenzi mwenyewe umeona hali halisi ya shule ya Mikwambe, watoto ni wengi, madarasa ni machache. Kwa hiyo nimemleta Mheshimiwa mkurugenzi aje aone hali halisi, maana kwa kuambiwa tu hivi bila kuona ni ngumu sana kutekeleza, si ndio watoto eh? Lakini amekuja kuona mwenyewe hali halisi, na ukiangalia hali halisi ya jiji la Dar es Salaam, joto ni kali, watoto wanashindwa kuvumilia. Mheshimiwa, kwa hiyo tunakuomba sana utusaidie kwa hili.
Makofi mengi kwake. Huyu mama ni mzuri eti eh? Anawatetea watoto wake. Mwalimu mkuu. Very shortly, baada ya wiki chache tutahakikisha tuletee utaratibu madawati hapa mangapi mapungufu, uweze kuleta madawati hapa.
Nitakamaliza.
Lakini wenyewe walimu, naomba tuongeze juhudi za kufundisha kwa sababu shule bado tunajenga na tunajenga shule za ghorofa.
Sawa.
Sawa sawa? Tutaongeza madarasa hapa. Hatuongezi darasa lolote la chini, tunaongeza madarasa ya ghorofa.
Asante.
Tumeanza kule Kisewe, tunajenga shule ya msingi Kisewe, shule ya kwanza Tanzania kujenga na mapato ya ndani. Kisewe tunajenga shule ya msingi ya ghorofa ya madarasa 40. Kwa hiyo kumbuka, tukijenga madarasa 40 chini, maana yake 40 juu, 40 juu. Kwa hiyo tutachukua nafasi dogo, lakini wanafunzi wengi.
Wengi.
Kwa hiyo na watoto wenyewe tutakuja sasa hivi tunaleta madawati hapa, lakini hata kuanza ujenzi wa madarasa itakuwa ni ya ghorofa tu. Mimi walimu wangu niwapongeze, mnafanya kazi nzuri. Tena nimeona wengine mnafanyia ofisi ziko nje kabisa.
Hatuna ofisi baba,
Tutafanya utaratibu huo.
tunakaa humu.
Na mimi sio mwanasiasa. Mimi nina hela. Nikisema nakuja kujenga, najenga. Sawa sawa.
Amen.
Na kuna upungufu wa ofisi hapa, si ndio? Hamna ofisi kabisa.
Hatuna ofisi, hatuna, yani ndo tunakaa humu.
Hatuna.
Madarasa.
Mvua zikinyesha tunahangaika na madaftari yetu huku kule.
Hiyo walimu nimeichukua. Nimeichukua, nipeni wiki moja hivi nitarudi.
Asante. Karibu sana.
Na nikirudi ni ujenzi, sio siasa.
Asante.
Diwani huyo amepiga siasa nzuri, lakini amefanya kitu cha maana, amenitoa ofisini. Kila siku naambia mkurugenzi kule kuna shule zangu mbili, zina wana watoto wanakaa chini. Nikasema ngoja leo niende. Basi mimi nimefurahi Mheshimiwa diwani na kupongeza kwa kuona hivi. Ndivyo inavyotakiwa ufanye hivyo diwani.
Kweli.
Uone tatizo la watoto wako, alafu utoe. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana kaka yangu Geoffrey Pinda ambaye sasa hivi ni naibu waziri, ambaye alifanya kujenga madarasa yote haya, hayo madarasa matano sio?
Haya.
Pamoja na choo. Na mimi na sisi kama manispaa tutaiga mfano wake, tutaongeza madarasa hapa. Kwa walimu, Mheshimiwa diwani, mimi nimesikia, ngoja wengine hawajaniona huko. Haya, nimesikia kilio chenu cha madawati na madarasa. Tutafanya utaratibu, tutajenga. Na nimesema tukianza kujenga, tutajenga majengo ya ghorofa. Walimu ambao hawafanyi mazoezi waanze kufanya mazoezi ya kupanda ngazi. Kwa sababu shule yetu sasa itaanza kuwa ya ghorofa, tutajenga za ghorofa. Watu wakija kusoma wajifunzie Temeke kwamba shule za Temeke na shule za msingi zinajengwa za ghorofa. Makofi mengi kwa Mheshimiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani, kwamba nimekuja hapa kama ulivyohitaji kwamba nimefika na nimefika, nimeona madawati, tutafanya utaratibu. Nimesema mwalimu mkuu aniletee, mwalimu mkuu uniletee kiwango cha madawati na mapungufu ulio nayo. Mwezi huu wa tatu tulete madawati hapa, watoto wasikae chini tena. Haya.
Nafikiri alisikia kwa tofauti, lakini amepata kwa sababu jina alilotaja linafanana. Lete zawadi, lete zawadi kwa mwanangu. Aha. Haya, diwani anaitwa Teresia. Anaitwa nani? Ah, zawadi yako hii hapa.
Pigie makofi.
Haya, wewe mchumi, niongezee hela hapo, niongezee hela. Sasa. Niongezee nyekundu.
Nyekundu sina, nimekuwa
Ameniambia anaenda na hela unafanyia nini? Anasema anaenda kununulia sketi ya shule. Sasa hiyo sketi ya shule haitoshi, inabidi nimuongezee. Haya, haya. Some. Sawa. Mwalimu, uko darasa ngapi? La sita. Sasa unapokea kwa babu unachuchumaa hivi, unafanya hivi. Haya, eh?
Tumia hiyo.
Ehe.
Inaendelea.
Ewa. Uko darasa ngapi? La sita, eh? Haya, wewe ni kirani? Eh. Wewe unaona kama kiongozi fulani. Kazani kusoma, eh? Haya. Maswali yangu yanaendelea. My God! Mkuu wa mkoa anaitwa Abubakari Kunenge. Uko darasa ngapi? Haya. Mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya. Nani anamfahamu? Nani anajua mkuu wa wilaya ni nani? Eh, njoo. Eh. Anaitwa nani? Tamka hapo hapo. Anaitwa nani? Mkuu wa wilaya anaitwa nani?
Godwin Gondwe.
Very good, makofi kwake Godwin Gondwe. Mkuu wa wilaya anaitwa nani? Au double nini? Double G anaitwa Godwin Gondwe. Zawadi zimeisha? Ah, nitawaletea. Sasa nyie wanangu, nitatuma diwani atawaletea zawadi. Sawa sawa? Nyie wawili. Diwani atawaletea kesho, atawaletea zawadi. Na nitawaletea na mpira mmoja, si ndio eh? Mheshimiwa diwani nitawaletea na mpira mmoja. Sawa eh? Lakini rafiki zangu huyu anaitwa nani? Shabani na nani? Uko darasa ngapi? Wewe la nne. Mwalimu, take care this people. This young boy, mwalimu, nafuatilia. Nikija nataka nijue progress yao hawa. Diwani kesho atakuja atawaletea zawadi yenu eh? Sawa, nani? Shabani na nani? Alkama. Jamani, Mungu awabariki sana walimu wangu, asanteni sana. Mungu awabariki eh? Asante sana.
Tikani njia.
Asante sana.
Njia hapo, toa njia. Toa njia hapo.
Wewe mimi nashangaa. Haya, Mungu awabariki eh? Haya, nendeni darasani sasa.
Haya, kila mmoja darasani kwake.